Mstari wa 5.
Amen. Ayubu 8 mstari wa 5. Tasoma. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii
Na Mungu alibariki neno lake.
na
Hilo neno linapoletwa na Mungu liingie kwako. Neema ya Mungu ikusaidie tu usikie. Na hilo neno kwa neema ya Mungu liwe chakula ambacho kitakupeleka miaka mingi mbele. Hata kama ulikuwa unakosa nguvu ya kwenda, basi hichi chakula kikufanye uende zaidi na upae katika maisha yako na ubaki na ushuhuda. Nami Mungu anipe neema ya kunena na kukula pia. Ta Mungu kwa bidii. Wapendwa, Mungu anataka mtu mwenye roho ya bidii. Kama vile unaweza ukafanya bidii ya maisha yako, ama bidii ya kazi, ama bidii mahali umeajiriwa. Hata makampuni ama mahali kunafanywa kazi, mwenye kazi huangalia watu wenye bidii na kazi. Na mtu akiwa na bidii na kazi, basi huyu mtu huwa anapendeza kwa tajiri wake, kwa sababu ni mchapa kazi. Na pia katika mambo ya Mungu tusiyabebe kwa kulegea legea legea. Hapana, tuyabebe kwa roho ya bidii. Lazima ubiidike na mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu si nywe, ni kuwa na bidii. Ikifika wakati wa kuomba, omba. Aidha ni wakati unafaa ama ni wakati haufai, ni kuomba. Amen. Usimfuate Mungu katika wakati unaofaa kwako. Mfuate Mungu wakati unaofaa na hata ule haufai kwako. Amen. Ni kama saa hii kukinyesha mvua na ibada inaendelea, kama una bidii utakuja kwa ibada, lakini kama hauna bidii hauwezi kuja kwa ibada. Okay? Kwa hivyo kila unapokaa hakikisha wazi ya kwamba utakapokuwa na bidii katika maisha yako ya kiroho utamwona Mungu. Kuomba kwa hitaji roho ya bidii, kufunga kwa hitaji roho ya bidii, kuja ibada kwa hitaji roho ya bidii. Na mtu mwenye bidii lazima atafikia uzuri wa maisha yake. Nikiwa na bidii na mambo ya Mungu, hata nikisimama mbele za watu wataniona tofauti, kwa sababu nina bidii ya kutafuta uso wa Mungu. Sasa ndiposa maandiko yanasema ukiwa na bidii ya kutafuta Mungu, twende.
Ukiwa wewe usafi na mwelekevu,
Na tena utakapokuwa na bidii kuwa mtu msafi na mwelekevu, mtu msafi, moyo safi, kinywa kisafi, mwili safi, kiroho safi. Kuwa mtu msafi. Huwezi kuwa na bidii kwa Mungu na unakaa mchafu. Lazima uwe msafi. Ukiwa msafi, amen, bidii yako itakuwa na kazi mbele za Mungu. Lakini kama wewe ni mchafu, hautakuwa na bidii yako haitazaa matunda kwa Mungu. Are you getting my point? Kwa hivyo kila unapokaa hakikisha ya kwamba uwe msafi. Huwezi kuwa na bidii katika Mungu tena unatukana watu, kinywa chako ni kichafu. Huwezi kuwa na bidii katika Mungu kisha unaongelesha watu vibaya. Huwezi kuwa na bidii tena matendo yako ni mabaya, hata mpaka mtaani watu wakikuona wanashindwa, huyu ni mtu gani sasa?
Unayaongea, kwa yale unatenda, kwa yale unafanya, hayaambatani na wokovu wa maisha yako. Sasa mtu kama huyo anaweza kesha ndani ya kanisa. Unaweza kuwa na bidii, lakini bidii yako unaipotezea kwa dhambi yako na kwa yale unayefanya. Unaweza kuwa na bidii katika Mungu, lakini maneno ya kinywa chako yakakupotezea Mungu. Na ndiposa unapata kuna wengine anatoka hapa akifika nje anaongea kama hajaokoka. Hata akienda kwa kanisa anajivika ngozi ya nini? Ya kondoo. Akitoka nje mbwa mwitu huyu anaanza kurarua watu. Yatakiwa wapendwa, kama umeokoka, angalia usafi usheheni kila mahali katika maisha yako. Matendo yako yawe mazuri, kinywa chako nena maneno ya sawa. Jua kujibu wakubwa na ujue kuwajibu wadogo. Jua kuongea na watu, penda watu, kwa sababu Mungu ni upendo. Na kama Mungu ni upendo, wacha tuwapende watu, tuongee na watu vizuri, tuseme na watu vizuri, tukae na watu vizuri. Na mtu akikukosea msamehe. Moyo safi unasamehe. Mtu mwenye usafi ni mtu wa kusamehe, hapendi kuchafuliwa chafuliwa. Amen. Mtu akinikosea na akisema nisamehe, nitamwambia ndugu yangu nimekusamehe. Amen. Ukimsamehe unaendelea kujiweka kuwa safi. Hutaona Mungu na vinyongo vinyongo ndani. Hutaona Mungu na kukasirikia kasirikia watu. Hutaona Mungu na saa yote kuongea ongea vibaya. Tengeneza kinywa chako, tengeneza moyo wako, uwe msafi na mwelekevu mbele za Bwana aliye juu mbinguni. Okay? Mbele za Mungu aliye juu mbinguni, hata ukiomba Mungu anakusikia. Leo tumekuja kwa healing and deliverance. Tuwe na bidii ya kumtafuta Mungu. Kando na hivyo, ni vyema zaidi tukapate kuwa pia watu wa kuweza kutembea na usafi, moyo safi. Heri wenye moyo safi, maana watamwona. Ndio unapata kesho mama yuko mjamzito. Mama ukiwa mjamzito, kaa na watu vizuri, zungumza na watu vizuri, kuwa mtu mwenye kinywa kizuri. Amen. Kuna masaa utafika utahitaji watu. Baba, kuwa vizuri, tembea na watu vizuri, ongea na watu vizuri. Ukitoka kwa majirani, jamani, wasalimie. Kuwa na moyo safi na kila mmoja mwambie jirani na wasalimu. Kuna saa utahitaji watu. Huwezi ishi dunia hii bila watu, na hujui ni yupi ambaye Mungu atamtumia kuja kukuokoa wewe wakati wa taabu yako. Hujui ni gani. Wokovu haukututenga na watu. Wokovu haututengi na majirani. Wokovu haututengi na wabaya. Halo, sisi ni wapenzi wa kila ni wapenzi wa kila mmoja. Soma.
Hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako.
Ukiwa na bidii, uwe na moyo safi. Maandiko anasema hakika. Hilo ni hakikisho la Mungu kwa mwanadamu. Anasema yeye sasa angeamka kwa ajili ya maisha yako. Saa hii Mungu ameketi katika kiti cha enzi namna hii. Yesu amekaa katika kiti cha enzi chake Mungu Baba. Haleluya. Sasa Mungu anasema ukiwa na bidii, bidii, yani Mungu akikuangalia una bidii na mambo ya Mungu, tena bado akikuangalia umsafi na mwelekevu, maandiko anasema sasa angeamka namna hii.
Yaani nikakumbuka kumbe bidii inamwamsha Mungu kwa kiti cha enzi. Kumbe bidii yasababisha Mungu ainuke. Mungu umeokoka ndio, lakini anaangalia bidii yako namna hii. Anakuangalia bidii yako. Na ukiwa msafi umetengana na dhambi, umetengana na mabaya, umetengana na uovu wote, na chochote kibaya umetengana nacho. Mungu ataamka, ataamka kwa ajili ya maisha yako, ataamka kwa ajili ya roho yako, ataamka kwa ajili ya familia yako, ataamka kwa ajili ya health yako, yeye ataamka. Nikakuta kumbe kuna saa ingine naweza fanya Mungu nikiomba hata ni kama hasikii, Mungu ameketi. Hakuna kitu ambacho anaweza fanya, lakini nikiwa na bidii, bidii yangu itafanya Mungu ainuke na utakatifu. Wapendwa, nisikizeni. Hii kuongea kuwa na kuna kupotezea Mungu. Kukasirika kasirika, kasirika kasirika kuna kupotezea Mungu. Kama unataka kukaa na Mungu, vitu vya dunia wachana navyo. Kwani unafikiri mtu akinitukana aniambie hapa naitwaga developer, developer. Kuna mali nimeandikwa developer? Kuna mali nimeandikwa developer? Kuna mali nimeandikwa, utaisikia huko nje, lakini hiyo haintii mimi tumbo joto. Zaidi ya yote Mungu wasamee, hawajui walinenalo. La zaidi, wacha ni focus Mungu anasemaje juu ya watu wake. Hiyo ndio shida kwangu. We kutukana utatukana, mabaya yatakuja, lakini ili Mungu asimame na ainuke kwa ajili ya maisha yako, anakuangalia moyo wako vile ulivyo. Watu wengi tunapitia shida kwa kupenda sisi, kwa kutolifuata neno la Mungu. Mungu akwambia nyamazisha kinywa, wewe ukitoka nje ni pa pa pa, unaongea tu, unaongea tu, si unyamaze? Kwa nini kinywa kikufanye ukose Mungu? Alo, wacha kujitetea, wacha kujitetea. Mtetezi yuko. Kinywa chako hakiwezi kikakutetea. Kifunge. Ukinyamaza utamwona Mungu. Lakini kuna watu Bwana amejaliwa kuongea, kuongea, hata ploti inamjua kuongea. Anaweza akararuka hapo, hata mkauliza huyu ndo alikuwa anaimba kanisani, huyu ni mzee wa kanisa huyu. Kwa sababu sote tunaitoga kina mama wa kanisa, hata wajuagi kiongozi wa mama kanisa nani. Sote huko nje tunatoga mama, viongozi wa mama wa kanisa. Unaona? Kwa sababu hawajui kina nani. Lakini kuongea, hebu hakikisha si ufunge hiyo mdomo yako zipu, umuone Mungu tu. Si utengeneze matendo yako yakae mazuri. Kama ni wanawake wako wazuri na bado wanazaliwa wazuri, funga zipu umuone Bwana. Kama ni wanaume wako wanakuja wazuri na wazuri zaidi wanazaliwa, na wale walikuwa wanaona wazuri wanazeeka. Ila mfate Mungu. Naomba Mungu awasaidie leo. Naomba tu Mungu anisikie. Asimame tu kwa ajili ya mtu hapa. Asimame tu kwa ajili ya mtu. Asimame tu kwa ajili ya mtu. I'm telling you, asimame kwa ajili ya mtu. Yes.
Na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa.
Sikia, hapo ndo namalizia funga kwa sababu leo sinaga message ndefu. Alafu atafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Wa?
Nirudie tena, atafanya makazi ya haki yako. Kila yote aliyo hapa unayo haki ya kazi. Kila aliye hapa ana haki ya kazi. Wengine ni wafanyi biashara, ni haki yao. Wengine ni wakuajiriwa, ni haki yao. Wengine ni wakufanya kazi kwa serikali, ni haki yao. Wengine ni kuingia kuwa wanajeshi, ni haki yao. Sasa Bwana, ukiwa na bidii ya kumtafuta, uwe msafi na mwelekevu, ataamka kwa ajili ya maisha yako, kisha atafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Wale wote hamna kazi, pokea haki yenu ya kazi, pokea. Napiga kila manyoka, kila mauchawi, kila mapepo yote tumeyavunja vunja. Kemea kila Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Ghost, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu.
Watoto wangu. Kuna ule mkubwa alipelekwa shule, alikuwa bright akipelekwa shule, lakini sasa alivyofika kule matokeo yake akaanza kurudi nyuma mpaka sasa ameandikiwa disqualified, kumaanisha hazidi tena kwa hiyo shule.
Kwa sababu gani?
Sielewi.
Ondoka. Achilia watoto wake. Achilia watoto. Achilia watoto haraka. Nakabiliana na wewe leo. Achilia watoto. Achilia watoto. Watoto achilia. Achilia watoto. Achilia watoto. Achilia watoto wake. Achilia watoto. Watoto. Achilia watoto wake. Chomeka, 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 chomeka. Hii moto, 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 moto unakukula, unaliwa, unaliwa, unaliwa na moto, na moto mkali, unaliwa, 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 unaliwa. Wewe, weka huko. Mlikuja wangapi usiku? Nauliza mlikuja wangapi usiku? Nauliza mlikuja wangapi usiku? Mlikuja wangapi? Haya, ninawasambaratisha nyote in the mighty name of Jesus. Mesha.
Anamuuma hata nilipeleka shule akaambiwa
Ha?
anamuuma kana.
Ondoka. Haraka achilia mtoto. Haraka achilia mtoto. Toa haraka. Toa mara moja. Toa. Achilia mtoto. Hauna uwezo hapa. Achilia mtoto. Nimekushika mateka. Toa hiyo maji ndani ya watoto. Mwekeni maisha. Haraka, haraka. Lete. Ondoa hiyo. Toa. Mwache.
Pande hii msichana kumwombea, alikuwa na shida.
Teketea, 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 Mwambie kunywa tu pole pole tu kwa raha zako pole pole, na ukinywa ukae rohoni. Hiyo maji ukinywa ukimaliza ifungue hiyo chupa uniwekee hapo, ukimaliza usiende nayo. Umeelewa?
Amen.
Ah! Inua. Mwachilie. Mwachilie. In Jesus name. Jesus mighty. Nondole mtoto. Tembea mguu nione unatembea chini. Hivyo ndo unatembea. Eh? Wewe simama. Simama, simama. Simama, simama. Simama. Hii mguu tembeza hii. Get out! Achia miguu yako atembee. Out! Out! Touch! Moto! Fire! In the name of Jesus Christ. Njoo. Rudi kule. Mpisha hapo. Tembea kule. Kama bado nauma niambie nauma, tembea. Kanyaga. Enda mbali. Enda mbali kwa kutembea. Inuka. Haya, enda kule. Njoo sasa. Njoo. Yeah. Oh. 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 Ulikuwa huwezi inama.
Huwa siwezi kuinama, nikienda tabia choo, nikienda chooni nikiinuka mguu siwezi.
Eh. Ukienda
Nikienda chooni nikiinuka siwezi, alafu nikiomba siwezi kuinuka.
ukiinama hivi chooni huwezi kuinuka. Hebu jaribu inama. Sasa unainuka.
Nasikia vizuri saa hii.
Umesikia vizuri? Oh. In Jesus mighty name.
Naomba.
Niambie ukweli.
Mara nyingine naomba, mara nyingine siombi.
Niambie ukweli.
Huwa naomba mara nyingine hata nalala kabisa.
Niambie ukweli kabla sijaondoka.
Huwa nikiomba nashikwa na usingizi.
Unalala. Sikia, kuna roho imetupiwa, usijaribu kulitaja jina la Yesu katika maombi yako. Ukilitaja jina la Yesu hawataki. So hata ukawa mahali watu wanaomba wamekutupia spirit, utalala tu namna hiyo. Hata ukiwa peke yako utalala, usiende kuomba. Lakini the more wanakufanyia hivyo, the more wanataka kumaliza. Ukiomba ukemea roho ya mauti kwako. Ondoka. Out. Go. Go. Out. Chini. Go. Go. Out. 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 Go. Go. Fire. Out. Out. Go. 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 Out. Nimesema wewe. Toa hii. Wewe. Enda haraka. Haraka. Go. Go. Toa kila kitu. Toa na pasua kila majeneza, manyoka, mauchawi yote yaende. In the name of Jesus Christ. Umeua mtoto. Hajakuja kuniona?
Alisema atakuja.
Atakuja. Nimeletewa ingine hapa sasa hivi. Nimemwona anaenda na gari ndogo alafu ikaenda ikachomeka. Ilipochomeka alikuwa kwa mbaya. Hakufa lakini alitoka. Na alipotoka hiyo gari ilikuwa imemjeruhi vibaya. Kuna vita bado mbele yake. Mwambie Mungu neno mara ngapi? Aje anione. Nataka niombe na yeye. Simwiti tu nimwangalie.
Niombe na yeye.
Sawa, acha nimpigie simu sasa.
Eh?
Acha nimpigie simu sasa.
Mwombe tu akuje tuombe, lakini jicho mbele. Mungu huyu nilitoa ripoti nikafika kwa mke wake, akaitwa mara moja akasaidia. Sawa. Ondoka. Nipe mtoto. Wewe, mtoto akilala
Mara nyingi huwa analia.
sintole sauti.
Mara nyingi huwa analia, alafu anashikwa na mafua kila mara, huwa haishi, anashikwa na dawa tu.
Anaishi na madawa. Wajua ninamwona amejaa damu mwili mzima. Na hii spirit ya damu ni sacrifice, ni sadaka. Wanataka kuchukua mtoto sadaka. Ukatae naye kwa maombi na usikubali. Hii ni utachukua ile chupa ya maji niko nayo, sawa, yake tu utakuwa unamnywesha, unamnywesha tu, unamnywesha ile maji. In Jesus.
Naumwa na kichwa, mgongo, tumbo. Kienda hospitali naambiwa ni vidonda.
Wanasema ni
Ni vidonda.
vidonda. Kemea roho ya kukataliwa. Kemea roho ya kukataliwa. Kemea roho ya kukataliwa.
We ni nani wewe?
Roho ya kukataliwa.
We, we, hey, we.
Ha?
Tusianzane na wewe, hebu niache.
Mzee sana na unanijua.
Wewe. Hey.
Unataka nini? Kwani mnamsumbua maisha? Kwani mnataka kuona maisha yake?
Huyu ana nyota kubwa na sasa tumepanga saa hii.
Nimeinua hiyo nyota yake, nimekuinulia nyota. Nyota nimekuinulia. Chukua haraka, chukua nyota yako nimekurudishia. Nyota yako nimeshakurudishia. Kuanzia sasa nimewapiga kwa mapigo makali. In Jesus mighty name. Thank you. Imeisha.
Nimekuja hapa asubuhi, nimetoka kwa maombi kwa mtumishi mwingine hapa, akaniambia ni wa huku church, akaniambia nije na yeye.
Wewe niambie tu una shida gani?
Nataka tu uniombee niende nizae vizuri, alafu niombee na mtoto ambaye
Huyu mtoto hii mimba uko naye ni ngapi?
pili.
Eh?
Pili.
Ya pili. Ya kwanza ulizaa vipi? Eh?
Nilizaa vizuri.
Ulizaa vizuri. Hii mimba ya pili naiona ikiwa na shida. Sawa. Na nimeona matone ya damu yenye ishara ya msalaba. Waenda kanisa wapi?
SK Junda.
Eh?
SK Junda.
SK Junda.
Ndio.
Naweza kukusaidia kidogo?
Ndio.
Ondoka kanisa ya dini, enda kanisa ya kiroho.
Ndio.
Hii mimba ya sasa, ukilala ukiamka unasikiaje?
Nasikia kumezunguka.
Unasikia ni kama umebeba kitu kilicholemaa. Ushasikia mtu amekula chakula akashiba, alafu anasikia akiamka tumbo limekuwa nzito.
Ndio.
Ndio unasikia hapo ndani kama umebeba mawe.
Ndio.
Ni ukweli ama ni uongo? Lakini kama ni uongo niambie tu ni uongo.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni ukweli. Una vita hii ni miezi ngapi?
Nane.
8. Naomba kuanzia sasa ukimbizane na maombi, kwa sababu Wanakufanya hivyo siku ya kujifungua. Okay? Usifaulu kujifungua vizuri. Kabla gani wewe?
Taita.
Eh?
Taita.
Mtaita. Bwana wako ni Mtaita.
Ndio.
Unaishi wapi?
Junda.
Junda. Mtoto wa kwanza ulimzalia wapi?
Huko nyumbani Taita.
Eh. Sasa hii hapa kuna sarakasi kidogo za wewe kupata mtoto. Hata ukiwa umelala wakati wa kuamka, yani unafanya kibarua.
Ndio.
Ndio inamaanishaje?
Ni kweli.
Ni ukweli. Naomba Mungu akusaidie.
Amen.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Shh. Mami, ukikaa unasikia mtoto wako anacheza? Anacheza ndani. Anachukua muda gani ndio acheze? Kama ushamstart.
Nacheza tu mara kwa mara.
Eh?
Mara kwa mara.
Wewe umsikize vizuri vile anacheza, sawa? Hii uendelee na maombi. Mungu atakusaidia. Sawa? Thank you.
Ni mahali kumefura sehemu za siri. Sasa kunanisumbua, nimeenda hospitalini.
Sema tu mami, hakuna shida, sehemu za siri zetu Mungu ametupatia. Yes.
Huko mbele kwa kujisaidia ndio mahali kumefura. Sasa nilienda hospitalini, wamenipatia dawa, lakini bado hali harudi vizuri. Hata juzi nilienda nikapimwa, nikaambiwa niko na shida ya figo,
Njia ya choo ama njia ya mtoto?
njia ya choo. Sasa huko chini nasikia kunauma kama ni kitu kimewekwa hivi.
Lakini ile nimemwambia majipu niliacha huko. Aliulizwa ikafikia wapi? Acheni kupotezea Bwana Yesu ushuhuda. Reverend Charity. Touch! Ondoka. Ondoka haraka. Inua yeye. Leta. Touch! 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 Pia Reverend. Touch! Ondoka haraka. Touch! Go! Haraka. Pia. Pia. Out! Out! Mama huduma aliye karibu. Shika hapa. Na huko nyuma. Yes, namna hiyo. Nakausha. Nimekausha hiyo uvimbe. Nimekausha uvimbe. Uvimbe. Nimekausha. Uvimbe. Haraka. Thank you. Asante. Thank you. Thank you. Nani ananisikia? Mguu nani?
Ulikuwa na kidonda, sasa kidonda kimepona, lakini bado panawasha.
Eh?
Nasumbuliwa na mguu, ulikuwa na kidonda, kidonda kikapona, lakini pamebadilika rangi hapa mguuni na bado panawasha.
Touch! Out! Touch! Out! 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 Mguu gani? Nipe. Ipotee na kupa kama utaona.
Uso
Sasa pale uone uso. Unaona huku chini ndio unaona, lakini uso uone.
naona chini peke yake.
Haya, tumeongeza distance. Nimefungua.
Lakini chini unaona bright.
Mm.
Funga macho. Nimerudisha light.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Light. Light. Nimerudisha light.
kwa jina la Yesu.
Haya, mwangalie uso. Alafu mletee chupa ya maji hapo. Anointed water. Oh, thank you for that great vision you have for carrying this.
Sioni vizuri.
Nenda kalao na hii bado kuja. Uso, kuja.
Yule mama umeombea.
Na mwache tuongee pole pole. Unajua kuna wengine mpaka afikirie kuongea. Sauti yake nani? Wewe ndio umekuja naye. Unajua naona macho ni kama mnafanana.
Yule ni kazi
Is she your sister? Your cousin? What is the problem?
yake ni ndoa.
Ndoa. Kwa ndoa si mngeniletea kwa counseling kwanza. Wewe nawe umemweka umekunywisha chai.
Nilikuwa naye akaniambia anataka kumaliza, nikamwambia twende.
Unaishi wapi mami?
Naishi hapo tu.
Kesho kuja hapa saa 7 nije nikuone.
Sawa.
Saa 7 sawa? Utanikuta hapa saa 7 kesho. Kesho si Ijumaa? Saa 7.
Sawa.
Nitakuwa hapa nikiona kuna watu nawaona kesho. Wewe ukiwa mmoja wao. Tuongee habari ya ndoa kidogo. Fanya ushauri. Sawa. Touch out spirit. Go. Ondoka. Chomeka. Wacha. Go. Hiyo ondoka. Unaweza. Touch. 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 Mtu ambaye macho. Touch. Touch. Utaondoka. Haraka. Touch. Hiyo ni moto. Unafanyaje kwa nyumba yako? Ondoka. Au taribu. Touch. Hiyo ni moto. Unakula hiyo. Nini? Touch. Haraka. Nini? Haraka. Mwondokee. Touch in Jesus name. Shida nini mama? Wewe uniambie vile anasikia bado ameona atulie kidogo. Kwanza mweke pale mbele.
Mimi nilianza na pressure, na pressure ikipimwa
Touch. Toa pressure. Toa pressure. Toa pressure. Pressure.
Amesema nasikia niko na ugonjwa wa moyo na sukari.
Ugonjwa wa moyo na sukari.
Eh.
Amini. Ugonjwa wa moyo na sukari kwa huyu mzee na inaenda. Sukari. Ugonjwa wa moyo. Go! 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 Go!
No. Wewe mwite kikweli. Mwite.
Nasema nasikia kidogo kidogo.
Nasikia kidogo kidogo. Mwite kwa mbali kidogo. Mwite. Namsikiza anasemaje?
Anasema huwa nasikia na kuna kama mnyama analia kwa masikio.
Sasa hiyo anasikia vipi?
Anasema anasikia sahihi.
Nasikia sasa. Ni mamako.
Ni mamangu. Na huyu ni dadangu.
Dada yake yuko wapi?
Huyu hapa. Dadangu mimi.
Dada yake? Yupi?
Huyu mama.
Huyu hapa, huyu hapa.
Na huyu ambaye amekaa.
Huyu amekaa. Dada yako wewe.
Dadangu.
Raka la bozata mama shekere bozata. Roho roho bozata raka.
Mama anasema miguu anasikia imepata nguvu, baridi kiuno.
Haya, njoo mama. Wacha. Wacha. Wacha mimi nikuje. Baba, nimekelea mkono kwa kiuno hii ya mama. Sahihi apate uzima na apate uponyaji. Wacha nguvu ya Mungu ichukue nafasi kwake, apokee uponyaji na apokee ushindi. Kwa jina la Yesu nimeachilia nguvu za Mungu. Mama, pona kuanzia sasa, na ikiwa imefanya kazi. Inama mama. Inama. Pole mama. Haya. Haya, pinduka, pinduka, pinduka. Haya, shuka. Haya, pinduka, pinduka, pinduka. Haya. Mama, nakosea wewe.
Anasema kimetulia, nasikia vizuri.
In Jesus' name.
Kule mahali nilikwambia na mahali kumefura
Oh, sasa umesikiaje?
kidogo, nafikiri ya maumivu yamepungua.
Asante. Kuja mama. Sisikiachi tu.
Hasikii.
Maana yake
Hasikii chochote.
wewe na mtaita majuani hivi leo. Asante mama. Umekaa miaka mingapi na hii?
Miaka 3.
Miaka 3. Mungu amekuponya, asante. Nataka kujua watoto wangu vile wanaendelea. Nenda mama ukapumzike, asante. In Jesus name. Thank you. Haraka. Chini tu. In the name of Jesus, be moto. Be moto. Be moto. Be moto. In the name of Jesus Christ. Achia. Haya, mama usikie. Yes.
Naumwa na kichwa na mgongo. Naumwa na kichwa na mgongo.
Hakuna maombi. Okay. Oh, ongea ni ukweli. Ukiongea ukweli hapo ndo Mungu anakusaidia. Okay?
Ndio.
Unavaa vibaya, hata mwenyewe unajua unavaa vibaya.
Vibaya.
But vile unavovaa Mungu hataki.
Ndio.
Sijui ni kwa nini Mungu anitie mambo kwako. Hata nimekuona tu hapa umesimamishwa mbele yangu. Okay? Hii miguu yako yote iko uchi.
Kwa uchi.
Iko uchi, miguu yako yote iko wazi. Kila mmoja anaiona. Na Mungu ananiambia hiyo ndio spirit ambayo imetumwa kwako ikuharibu. Sawa sawa.
Sawa.
Nikuulize la mwisho ni gumu zaidi. Lakini sasa Mungu akileta mimi kazi yangu ni kuuliza, mimi am a vessel. Ama niache? Mwasikiza tu. Uko na boyfriend?
Ndio.
Mpigeni makofi mazuri. Huyo boyfriend ni wa dini gani?
Ni Muislamu.
Good. Huyo boyfriend nimeletewa, si mzuri kwako, amekufanya vibaya.
Sawa.
Piga cancel ya huyo Muislamu kuanzia sasa, uachane naye.
Sawa.
Okay?
Ndio.
Usishikane naye na muachane naye kabisa, kwa sababu hata ameletewa si wa yule Mungu unayefuata. Si kwa sababu ni Muislamu, si mtu wa sawa, hata background yake.
Sawa.
Utakubali kuacha?
Ndio, nitakubali.
Kweli?
Ndio kabisa, nitakubali kumwacha.
Kweli?
Kabisa yani.
Mwache kabisa. My daughter, Mungu akubariki kwa kuniambia kweli, usiharibu maisha yako.
Sawa.
Don't usiharibu maisha yako. Sawa, usiharibu maisha yako.
Sawa.
Mungu anakupenda na ndio Mungu akanisimamisha kwako kwa nipatie hizi ripoti zote. Oh. Hakuna kama hiyo roho ya baharini naishika mateka, hiyo roho ya kikahaba naishika mateka. Hiyo moto, hiyo moto, hiyo fire! Piga catch hiyo, achilie, wachilie haraka, pia wewe, enda, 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 harakisha, out, out, kunywa hiyo in Jesus name. Thank you, mwachilie wako in Jesus mighty name. Sitataja, nimekupa, nimekupa, nimekupa. Mtoto amekaje?
Amekaa vizuri saa yote, leo ndo alikuwa usiku tu ndo niambia vizuri.
Eh?
Mtoto anaendelea vizuri.
Unainua miguu.
Nainua miguu, lakini Tuesday ndo nilianza tena kusikia uchungu hapa
Pale kwa mguu, wachana ile ilikuja Tuesday.
hapa kwa miguu ndo nilianza.
Si tuliombea mguu, mtoto alikuwa anafinya mguu wako kabisa. Na wangapi walikuwa nikigeuza mtoto? Nikigeuza mtoto. Nilikuwa nageuza mtoto. Na si mtoto aligeuka. Sasa natuambiaje? Yuko sawa. Mtoto aligeuka. Nilisema kile Mungu alileta tunageuza na Mungu anafanya. Haya anayekuonyesha ndio yale ambayo Mungu anayefanya katika siku ya Alhamisi. Tuko tu hapa Mshomoroni. Tunahudumia watu Thursday, Deliverance and Healing ndio inaendelea hapo. Na yale yote unaona Anatoa ushuhuda ni yale Mungu ametenda. Ukiwa unaniangalia hapo nyumbani, unaniangalia mahali popote huko, hata katika YouTube channel yetu, hata katika Facebook yetu, na kukaribisha Jesus Faith Healing Deliverance Ministry. Hao watu wote unaowaona, Mungu anawaponya na kuwasaidia, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa Mungu. Mungu akubariki. Ukitaka kutupigia simu, angalia tu hapo hapo, kuna namba zetu za simu zinapita katika runinga yako, piga tu, utapokelewa na utakusikia. Mungu akubariki. Ni Apostle Dickson Righa. Shalom. Amen.